Promover TV, a home of testimonies.
Kufanya unasikia no, I can't. Just about to do it, unasikia hapana. Karibu tu usogelee, unasikia hapana. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kuna kumpenda Mungu, ndani yako kuna hofu ya Mungu, ndani yako kuna kujitiisha, umejitiisha chini yake, umepondeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hapa tulikuwa wafu kwenye Waefeso sura ya 2 mstari wa 5, tulikuwa wafu, lakini yeye alituhuisha sasa, akatuondoa, yani alituletea ule uzima, ndicho ambacho nimesema pale mwanzo, akatuhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Akasema hapana, ninawafufua, tokeni kwenye wafu, akatuweka pamoja na Kristo. Sasa mimi nimekaa na Kristo mahali pale pasiri pa utukufu. Kweli naweza kuacha kumtii yeye niliyekaa naye karibu na mpenda? Lazima nitakuwa na urafiki naye. Ndio maana akawaambia wale wanafunzi wake, siwaiti tena watumwa, nyinyi ni marafiki zangu. Kwa hiyo utiisho unakuweka ama unaniweka mimi kuwa karibu na Mungu. Karibu na Mungu kwa sababu hofu yake inakuwa ndani yangu, na hofu yake ikiwa ndani yangu nitaacha dhambi, si kwa sababu naogopa jehanamu ya moto, bali ni kwa sababu ninampenda Mungu na nitaona sistahili kumtendea mabaya haya. Mtu yeyote unayempenda huwezi kutaka kumfanyia mabaya. Huwezi kuwaza hata siku moja kumfanyia mabaya. Yule ambaye usiyempenda ndio hata akimkuta unasema why, achana naye. Why? Kwanza hata afadhali. Lakini mtu unayempenda utasikitika ndani ya moyo wako. Na sasa kama kweli tunampenda Kristo Yesu, hiyo hali itajionyesha kwetu. Na ndipo mtu anakuwa na ibada ndani yake. Sasa ibada katika roho na kweli hufanyika ndani ya mtu wakati mtu ana ukaribu na Kristo Yesu, ana ukaribu na Mungu, anakuwa na ibada. Sasa mnaingia kwenye chumba chenu cha ndani, mnakuwa na privacy yenu na ukaribu ambao umewahusu nyinyi wawili. Pale mahali unasikia tu ndani yako kwamba umejaa. Yule aliimba moyo umejaa mapenzi tele kama vile alivyo. Sasa unasikia tu moyo wako umejaa mapenzi tele. Sio kwamba utakaa tu unasikia kumkumbuka Yesu kwa sababu leo ni ibada. Unasikia kumkumbuka Yesu kwa sababu leo ni Jumapili. Unasikia kumkumbuka Yesu kwa sababu nimekutana na mchungaji. Unasikia kumkumbuka Yesu kwa sababu leo naenda kwenye maombi. Hapana. Ndani yako atakuwa amejaa kwa wingi, na hiyo ndio sasa unasema kwamba I'm in love. Unakuwa kwenye mapenzi na yeye. Kwa sababu upendo ndio unazaa mapenzi. Lazima feelings zako ziwe zimejaa yeye. Hapo ndipo kumpenda. Uweze kusema kwamba unampenda alafu kisha bado unawewesuka huku na huku, hapana. Bado na hapana. Lakini utiisho unapokaa ndani yako, kumpenda Mungu kuna kuwepo ndani yako, na ndipo kumpenda kunazaa mapenzi, na mapenzi yakikaa ndani yako, mnashikana, mnashibana, mnakuwa tena sio nafsi mbili, bali mnakuwa kitu kimoja, wewe ndani yake na yeye ndani yako. Ndio anavyosema katika Yohana sura ya 14 mstari ule wa 23 kwamba anaisikiliza agizo langu, atakayesikia na kukubali alafu kisha akafanya, huyo Baba yangu atampenda. Unaona, kwanza Baba atakupenda, na akikupenda ina maana ndio atafanya maamuzi ya kuhamia kwako. Na akihamia kwako, anahamia kwa sababu gani? Ameyaona mapenzi kwako. Hivyo unaweza ukang'ang'ana na mtu ambaye unajua kabisa anakuchukia. Kibinadamu nazungumza. Ila yule anayekupenda ndio utaona usogee karibu naye zaidi. Kwa hiyo naye ndivyo ilivyo, Bwana anakusogea karibu yako kwa sababu umedhihirisha upendo wako kwake, naye sasa anauonyesha wa kwake kwako. Kwa hiyo utiisho una kazi kubwa sana katika maisha yetu, na shetani aliuiba, na ndiyo maana tunabaki kuwa tumeokoka, lakini watu wengi tunakosa kubeba ile sura ya wokovu ambayo inamwakilisha ama inamwakisi Kristo Yesu katika wokovu aliotuletea. Kwa hiyo wokovu mwingi unakuwa umebaki ni katika kinywa tu, kwa sababu nasema nimeokoka. Lakini sasa nikitafutiwa ule udhihirisho wa wokovu katika maisha yangu hauonekani. Lakini kama kanisa tuelewe hili na ukaingie gharama ya kutafuta namna gani utaweza kutengeneza mazingira yako ama mazingira yangu na Bwana, ili utisho wake uweze kuingia ndani yangu na niweze kushuka mbele zake na kumpendeza. La pili, malighafi namba 2 ambaye Bwana aliweza kuifanya, kuitengeneza na kuihamishia ndani ya mtu ni utashi. Mtu aliumbwa na utashi, na utashi unampa mtu kufanya maamuzi. Leo hii ukiangalia unaona kabisa kuna shida kwenye eneo la maamuzi kwa mwanadamu, na sio kwa mwanadamu tu ambaye hajaokoka, hata kwetu sisi ambaye tumeokoka tumeshindwa kufanya maamuzi, lakini kuna shida katika eneo hilo kwa sababu utashi uliibiwa. Utashi ndio kutaka kwa mtu, kwamba ule utashi ndio unaomweka mtu atake, kwamba mimi ni wa Mungu, kwa hiyo mimi ni wa Mungu. Shetani akija na ushawishi wake, kwa sababu sijalazimishwa, nilitaka mimi, kwa sababu utashi uko ndani yangu. Kwa hiyo Mungu alinifanya, aliniumba, akanitengeneza katika jinsi hiyo, umbile la namna hiyo, katika mimi utashi ukae ndani yangu kwa ajili ya kumuishia yeye. Lakini shetani alipokuja kuiba utashi, umezaa uharibifu na ukazaa kumfanya mtu anashindwa kufanya maamuzi, kwamba mtu ama mwanadamu anakosa ule uwezo wa kufanya maamuzi, maamuzi ambayo yatampa yeye sasa kukaa mbele zake Mungu. Na kwa kukosa kufanya maamuzi, mtu asiye na utashi, mtu ambaye utashi umeharibiwa, sio mtu aliyekamilika. Yaani ukamilifu wa Mungu unakuwa hauko ndani yake, kwa sababu ukamilifu wa Mungu umebeba utashi, kwamba utashi mimi unanipa mimi kufanya maamuzi, na kama nimebeba utashi ndani yangu, pale ndipo palipobeba resistance, yaani ile kumpinga, pingamizi la ndani ya mtu kumpinga adui shetani liko ndani ya utashi, kwamba hilo sasa ndio linasema kwamba no. Shetani anakuja na ushawishi, anasema no, lakini sio unakuja unasema, unaanza kuangalia, sijui niende, sijui nisiende, sijui nifanye, sijui nisifanye, ngoja niende hivi, alafu mali itaangukia ndio itakuwa. Hatuchezi karata kwenye maamuzi. Kile ni kitu ambacho Mungu alikiweka ndani ya mtu. Kufanya, kucheza karata na maamuzi. Kucheza karata na maamuzi, unaweza ukajikuta mahali kwengine within a second. Unaweza ukajikuta sasa hivi umeondoka duniani na sasa hivi tumeanguka jehanamu. I mean kuzimu, tukisubiri kwenda jehanamu. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake ni kwamba utashi una kazi yake, na una kazi ambayo inanipa mimi kutaka, kwamba shetani hata akija na nini, bado mimi nakuwa namuishia Mungu. Pale ndipo pane nguvu ya kuishinda dhambi. Nguvu ya kuishinda dhambi iko hapa. Pasipo na utashi siwezi kuwa na maamuzi ya kukataa kile ambacho sio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo uwezo ama nguvu ya kushinda dhambi haitakuwa ndani yangu. Ndio nitajikuta naweka vitu, yani naweka vitu pending, naweka vitu vikiwa vinasubiria, vitu vinabaki kwenye kusubiri, kusubiri, kusubiri. Huwezi kumweka shetani kwenye kusubiria Bwana, atakumaliza, kwa sababu leo utamweka, kesho utamweka, kesho kutwa utamweka, atakuja kukuvamia na atakumaliza. Lakini lazima kutokea mwanzo ajue ya kwamba huyu ni wa staili hii, ili akakusanye nguvu za kuja kukufuata. Na anapokusanya nguvu kuja kukufuata, wewe unapoendelea kukataa na unapoendelea kusimama katika Bwana, ndivyo ambavyo ulinzi wake Mungu unaendelea kufanyika kwetu, kutulinda sisi. Ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 11 anasema, lakini sasa timizeni kule kutenda nako, ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka, vivyo hivyo mkawe tayari na kutimiza. Tumekuwa ni wasemaji lakini sio watendaji. Ni rahisi sana kusema, kuitika, kusema mimi nimeokoka, kusema nimeacha dhambi, lakini kuiacha bado kunakuwa na kasheshe, kwa sababu kutaka ni jambo moja na kutimiza ni jambo lingine. Kwa hiyo utashi unamuingiza mtu kwenye kutimiza, kwamba unamfanya mtu afanye maamuzi ya kusimama, kusimamia kile alicho, kusimama katika kile alichokisimamia. Kwa hiyo sasa anaposimama hapo, ina maana shetani hawezi kumtoa hapo. Inabidi akusanye tena nguvu. Anapoendelea kukusanya nguvu, na ndivyo Mungu naye tunavyoendelea na Mungu ama na Kristo Yesu katika kutuficha na kutuzatiti. Kwa hiyo utashi Unamfanya mtu aweze kutaka kuwa ama kufanya maamuzi. Na katika hayo ndio katika hilo hapo ndipo palipobeba ushindi wangu mimi ambaye niliokoka. Kwa hiyo ushindi wangu mimi niliokoka uko katika utashi uliowekwa ndani yangu. Na kama ule utashi hautasimama na kufanya kazi yake inavyotakiwa, kama kumeuawa, mimi ushindi wangu utakuwa ni labda labda. Tena kwa kudra za Mwenyezi Mungu, kwa yeye kunirehemu na kunihurumia na kunitendea. Lakini neema ya Mungu itutoshe ili kuweza kuelewa hilo, kwamba utashi ambaye Mungu ameuweka kama sehemu ya malighafi kwa mtu umebeba sehemu ya maamuzi ya mwanadamu. Na hiyo iliondolewa wakati Hawa alipomsikiliza shetani, Ibilisi na Adamu, mpaka wakafika mahali pa kupoteza ile thamani yao. Kwa hiyo utashi unapokosekana ndani ya mtu, thamani ya mtu hupotea. Thamani ya mtu hupotea kwa sababu mtu anakosa kuwa na uwezo wa kuamua jambo hata kama anatakiwa kuamua. Kwa hiyo mtu huyu ni rahisi kukokotwa na kupelekwa mahali kokote kwa jinsi yoyote na mtu awaye yoyote. Ndio unakuta kwamba kuna mtu alikuwa na heshima zake na nini, lakini akaja akashikana na mtu fulani kama kibaraka fulani, na ule kibaraka kawa na power, ka gain power ya kumkokota yule mtu na akamharibu yule mtu, akamuondolea heshima yake, akaondoa status yake. Hiyo yote ni kwa sababu kuna wakati yule mtu alipoteza maamuzi, utashi ulikosekana ndani yake. Kwa hiyo alipopoteza maamuzi, basi alipotokea mtu na kumshauri vinginevyo, akapotea naye. Lakini na tuelewe kabisa kwamba utashi ni sehemu ya malighafi ambayo inayonipa mimi kufanya maamuzi, na ili niweze kukaa katika ule ukamilifu wa uumbaji Mungu alivyoniumba katika wokovu ambaye Bwana ameturejesha mikononi mwake, ina maana utashi unatakiwa uwepo, na huo ni Yesu alikuja kurudisha. Yesu alikuja kurudisha utashi na akasema maneno yenu yawe ndio iwe ndio, hapana iwe hapana. Mtu ambaye utashi umekufa ndani yake, mtu ambaye utashi haufanyi kazi ndani yake, mtu huyu hawezi kumsikia akisema ndio ama hapana. Siku zote yuko in suspense, anakuwa yuko hapo katikati. Lakini tunatakiwa tuweze kufahamu kabisa ya kwamba kama jinsi ambavyo Kristo Yesu aliacha enzi na mamlaka akaja, aliturejeshea utashi. Utashi ambao unaonitaka mimi nionyeshe seriousness yangu kwa ajili ya wokovu. Hatuwezi kukaa katika wokovu uliolegea, hatuwezi kukaa katika wokovu usioeleweka tukiwa tunafikiria ya kwamba tuko katika wokovu. Maamuzi yetu ya kukataa dhambi ni muhimu, lakini yanakuwaje wakati sina utashi ndani yangu? Na Bwana atusaidie leo, tutaomba ili tuweze kupokea neema hiyo ambayo imepotea kwa wengi ndani yetu. La tatu ambalo nataka nishirikishane na wewe ni ushirika. Ushirika uliibiwa na ukaondolewa. Ushirika umeondolewa, na ushirika ndio unaoleta ukaribu kati ya mtu na bwana wake. Ushirika ukiondolewa, yanabaki mahusiano. Mtu na mtu mnaweza mkawa na mahusiano ya kindugu, mkawa marafiki. Maana tukizungumza uhusiano tunazungumzia urafiki. Lakini tunapokuja tunataka kuzungumzia habari ya nini? Ya ushirika. Ushirika unaenda ndani zaidi. Ushirika ina maana kuna vitu mnashirikiana. Ndio maana mume na mke wanakuwa washirika kwa sababu wanashirikiana mwili. Wale sio watu tena wako kwenye mahusiano. Pamoja na kwamba shetani ameleta mambo yake, watu wanaingia wanakuwa kwenye mahusiano lakini wanashirikiana mwili huko. Lakini nachotaka kusema ni nini? Nataka kusema ni kwamba shetani ameiba na akavuruga ushirika. Alivyoiba ushirika ndipo akawafanya watu waweze kuwa mbali na Mungu, akaweka ukuta katikati. Maana ushirika ndio unaounganisha, tunakuwa kitu kimoja, mwili mmoja, kama ni mume na mke. Akishaingia shetani akajenga ukuta pale katikati, tutamuona mume na mke ndani ya gari wanaenda kazini. Tutawaona wakiongea vizuri mbele ya wageni. Wageni wakiondoka, tufutufu zinaanza. Wageni wakiondoka, wanapigana. Wageni wakiondoka, mke yuko chumbani, mume yuko sebuleni. Wageni wakiondoka, hakuna kuongea. Utawaona kwenye gari. Kuna ndoa fulani zingi nyingi watu wanaziadmire, lakini hawajui siri zilizoko ndani ya ndoa zile. Unakuta watu wale, unakuta mke amekaa ndani ya gari hivi. Unasema wale watu wanapendana, wakienda kazini wanaenda pamoja. Kumbe wakikaa ndani ya nyumba hawaongei. Ni kwa sababu wana gari moja, kwa hiyo lazima waende pamoja na kuzungumza yale mambo ambayo ni ya muhimu. Sasa hao watu wamebaki kwenye mahusiano tu, Kwa sababu wana watoto na kwa sababu wana ndoa. Lakini tukizungumza ushirika, ushirika ni ule ambao tunashirikishana. Yaani mimi nimetoa cha kwangu na wewe ukatoa cha kwako, tukakiunganisha pamoja kikawa kitu kimoja. Kwa hiyo hakuna huyu wala hakuna huyu. Na ndio hiyo sasa ile ndoa ambayo Bwana aliifungisha kule kwenye bustani ya Eden kwenye ile sura ya pili, wakati akimletea Adamu Hawa. Anasema katika sura ya pili kitabu kile cha Mwanzo mstari ule wa 20, mstari ule wa 21 anasema Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa kwa Adamu Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa wangu katika mifupa yangu, ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi akaitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Tunaona hapo ushirika pale ndio tunauona hapo. Huyu ni mfupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama zangu. Huo ni ushirika. Wakishabaki na mahusiano, tunaanza kuona sasa mke atatoka nje, ataanza kusema mimi mume wangu sijui nini sijui nini. Mume atatoka nje, mke wangu sijui nini sijui nini. Ndio maana tunasemaga sisi watumishi wa Mungu, ugomvi wa ndoa wabaki waumalize pale ndani. Wanaweza kuumaliza wakielewa. Wanahitaji wafundishwe, wanahitaji washauriwe wamalize ugomvi huo. Sasa wakishauriwa vyema, wanaweza wakamaliza ugomvi wao wenyewe. Haitajiki mtu, ni wao wawili, lakini washauriwe, waelekezwe, wafundishwe. Ndiposa swala sasa la kurejesha ushirika watalifanya wao. Kwa maana hiyo ni nini? Kwa maana yake ni kwamba katika maisha yetu sisi na Bwana tunatakiwa tuwe na ushirika na yeye na sio uhusiano. Sasa watu wengi katika kanisa la Kristo wamebakia kuwa na mahusiano. Mahusiano ya kwamba nataka hiki. Mungu nakushukuru kwa kuwa umenipa siku ya leo, naomba kesho sijui nitakula nini, naomba Bwana unijalie. Bwana Yesu nashukuru kwa sababu na hivi na hivi. Yule mtoto wangu yule yule unamkumbuka. Tumebaki na hayo kwa sababu kuna kitu ndio kinanifanya mimi niwe na uhusiano na yeye. Lakini ninapozungumzia ushirika, ushirika weza ananifanyia nini, anifanyie kitu gani? I'm in love with him. He is my lover. Ni mpenzi wangu, ninampenda. Ana kazi, hana kazi, nampenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ushirika unaenda hatua zaidi ya kuunganisha watu kuwa mwili mmoja. Kwa hiyo Kristo Yesu anaweza kukaa ndani yangu wakati tumekuwa mwili mmoja, wakati tuna ushirika. Hawezi kukaa ndani yangu kama hakuna ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ushirika unapokuwa umeondoka, kwa hiyo kuna vitu vingi vinashindikana kufanyika. Na kwa sababu hiyo kumpenda Mungu kwangu kunakuwa hakupo, na unyenyekevu, siwezi kunyenyekea. Ni ngumu sana kunyenyekea mbele za Mungu. Ndio leo tunaona kabisa kwamba tumekaa watu tumeokoka, lakini tuna macho makavu kabisa. Hakuna ile kunyenyekea mbele za Bwana. Tumesema pale mwanzo hofu ya Mungu haipo. Kwa hiyo mimi ninanyenyekeaje mbele za Bwana? Nanyenyekea mbele zake si kwa sababu natetemeka nikiomba, na nanyenyekea mbele zake kwa kukubali kuyafuata na kuyafanya yale ambayo ametaka mimi niyafanye. Ndio kunyenyekea, utii. Lakini bila hivyo ushirika hauwezi kuwepo kati yetu. Na kanisa la Kristo tumepoteza ushirika wetu na Kristo Yesu. Lazima ushirika huo urejeshwe. Na ushirika na Kristo Yesu ukiwepo, Roho Mtakatifu lazima atakuwepo kama shahidi. Sasa Biblia inasema katika Warumi 8:14 kwamba hao waongozwao na Roho ndio wana wa Mungu. Na kama Roho wa Mungu haniongozi, na maana hayuko ndani yangu. Na watu wengi tunaona kwamba tunajiongoza wenyewe. Lakini nataka niseme na wewe ya kwamba ushirika ili uweze kuwepo, Roho Mtakatifu lazima ndiye asimamie ushirika ule, kwa sababu yeye ndio ataanza kazi ya kuniongoza, na anaponiongoza sasa ananiingiza na kunitia katika kweli yote. Anaponiingiza na kunitia katika kweli yote, ndipo pale ninapoona kwamba hapana, hiki siwezi kufanya. Na matokeo yake sasa ule ushirika unajenga bond, unatengeneza bond, yani muunganiko, mshikamano kati mimi na Bwana. Kwa hiyo nakuwa mali yake na yeye mali yangu, mimi wake yeye wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ushirika unatengeneza unyenyekevu na kumpenda Mungu, na matokeo yake tunakuwa kitu kimoja.
Tuna ushahidi wa yule mwanamke Msamaria pale kisimani. Alipokuwa anazungumza na Yesu mara ya kwanza, alikuwa anazungumza na kiburi. Kwa nini alikuwa anazungumza na kiburi? Alikuwa anatetea dini yake ya baba zake. Kuna kitu alikuwa anajivunia. Na mtu yeyote ambaye ushirika hauko ndani yake, ana kitu pia huwa anajivunia. Kwa hiyo unakuta kabisa kwamba labda ni mali hivyo, ana vitu ama ana kitu anachojivunia, lakini ama cheo na mambo mengine. Lakini nataka kusema ya kwamba yule mwanamke Msamaria walibishana na Yesu. Akasema sisi tunaabudu kwenye mlima ule, sijui na nini. Yesu akasema sawa, baba yangu anawatafuta. Na baada ya kusema naye maneno yale akamweleza na habari zake. Yule mama akasema we we we, kakimbia kwenda mtaani. So kwanza alimwambia kwamba ungejua ni nani unayezungumza, ungemwambia nipe maji. Yesu akasema mimi na yule mwanamke akasema natambua kuna nabii wae. Hivi na hivi atatuambia. Akamwambia ni mimi ninayesema nawe ndiye. Ndio maana umeniambia mambo yote. Akakimbia kaenda akamwambia jamani, yule mtu yule aliyeandikiwa amekuja. Ndio yupo. Na amenieleza habari zangu, twendeni mkamwone. Watu wakakimbia wakaja na wakaenda kuonana na Yesu, na walipokutana na Yesu, jambo la kwanza, Yesu alipokuwa na mwanamke kisimani, maisha ya mwanamke yalibadilika. Yalibadilika kutoka kwenye uhusiano aliokuwa nao kama Myahudi, sorry, Msamaria, lakini yalibadilika na akafanyika kuwa kielelezo, akawaleta na watu wengine kwa Kristo Yesu. Na hivyo ndivyo ambavyo inavyotakiwa kwetu sisi. Kwa hiyo ushirika unapokuwepo ndani yangu mimi, ni rahisi kwangu mimi kumzalia Bwana matunda. Usipokuwepo ushirika ndani yangu, sio rahisi kumzalia Bwana matunda. Tuhame tuende kwenye namba 4. Namba 4 kuna kitu kinaitwa kicho. Kicho. Kicho Bwana ni ndani ya kicho ndiko kuliko na roho ya kumcha Bwana. Leo hii tunakuta kwamba hatumchi Bwana, hatumchi Mungu, hatumuogopi, hatumpi heshima yake. Na kwa sababu hiyo tunajikuta twaishi katika taabu. Matatizo mengi yanayotukuta ni kwa sababu ya kutokumcha Mungu. Biblia inasema katika Mithali 1:7, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Sasa mimi nayatafuta maarifa ya mbinguni, lakini simchi Mungu. Kumcha Mungu ni kuepukana na uovu, kukaa mbali na uovu. Kwa hiyo hapo ndipo nitakapoweza sasa kukaa karibu naye. Ninapomcha Bwana inanitengenezea mimi mazingira ya kukaa uweponi mwake. Nakaa katika uwepo wake saa yote. Kukaa katika uwepo wa Bwana ni pale mahali utaabudu hata ukiwa barabarani, utaabudu ukiwa peke yako, hautaabudu ukienda kanisani tu. Ukikaa utasikia nyimbo zinaimba huku ndani za kumwabudu Mungu. Ukikaa utasikia ndani yako kuna fukuta. Unasikia kabisa kama vile unasikia kuchemka, unasikia ndani. Lazima uisikie ndani ya mifupa yako. Lazima usikie kule kumcha Bwana ndani ya nyama zako. Lazima iumbike ndani yako. Kinyume na hapo bado ni kinywa kinazungumza. Lakini ni nini kinasababisha? Kicho. Kicho kinakupa kumheshimu Mungu kwa kutetemeka mbele zake. Mpaka ndio unaenda kumcha Mungu. Unaona kwamba hapana, hii ni ya Mungu, hii ni ya Mungu, hii ni ya Mungu. Unamheshimu. Kwa hiyo sisi kama wana wa Mungu na tumheshimu Mungu, lakini tunamheshimuje? Kicho. Kicho kitatengeneza kumcha Mungu, nami nitamheshimu Mungu. Na nikisha mheshimu Mungu, itanipa nafasi nzuri ya kukaa karibu na yeye. Nitakuwa uweponi mwake saa yote. Sitachagua saa ngapi nikaombe, saa ngapi nikafanye ibada. Wewe utashangaa tu, hata kama unatembea unasikia tu kamata, umeshakamatwa ndani. Unaanza raka shaka ya mashekeraba, unaanza kumwabudu Mungu. Ni wewe tu Bwana, hakuna mwingine, ninakupenda Bwana. Oh, ninakupenda Yesu. Kuna watu wameokoka lakini hawataki ile neno la kumwambia Yesu nakupenda hawasemi. Ni sawa sawa na wale wanawake ambao wameolewa lakini hamwambii mume wake nakupenda, ama neno la kwamba nakupenda alipo. Sasa wao unategemea nini? Yesu anataka asikie. Sasa huko hiyo ndio ibada ambayo tumeisema pale juu. Lakini lazima kuwepo na kicho mheshimu Mungu ndani yangu ili niweze kumcha yeye, sitamchanganya. Leo unakuta mtu unamchanganya Mungu na hiki, unamchanganya Yesu na hiki, unamchanganya Roho Mtakatifu na hiki. Hapana. Hapana. Lakini ukiwa na kicho cha Mungu ndani yako, Utamheshimu Mungu wako, na utakapomheshimu utakuwa unamcha yeye. La mwisho ambalo nataka nilizungumzie ni uzima. Uzima ndio umebeba mambo yote haya, kwa sababu ndio tumeanza nayo kwamba Mungu alipopuliza pumzi yake ya uhai, mtu akawa nafsi. Uzima uliingia ndani ya yule mtu, akawa nafsi hai. Sasa uzima, Yesu ndio alibeba uzima, na alipobeba ule uzima akauleta kwangu, ule uzima unanitengenezea mimi umilele ndani yangu. Uzima usipokuwa ndani yangu, umilele haupo. Na katika wokovu tunapozungumzia uzima, hicho ndio kieneo ambacho natakiwa kukichunga. Ndio maana nikasema ya kwamba vitu hivi vyote vinne nimevisema, utiisho, utashi, ushirika, kicho, vimefungamanishwa katika uzima. Kwa sababu mwisho wa kwisha ndani yangu lazima kuwe na uzima, kwa sababu Kristo Yesu aliletea uzima. Uzima unapokuwa ndani yangu, uzima ufukuza kifo, uzima ufukuza mauti. Ile roho ya mauti inakuwa haipo ndani yangu. Na roho ya mauti inapokosekana ndani yangu, ndipo sasa uzima unakuwa ndani yangu na kunifikisha katika kilele kile cha wokovu wangu, ambapo kilele cha wokovu wangu ni nini? Ni uzima wa milele. Hapo ndio kwenye kilele changu. Lakini kama uzima hauumbiki ndani yangu, kama uzima hauumbiki ndani yangu, jamani, neema Mungu itutoshe katika hayo. Si kwa kusema nimeokoka mbinguni nitaingia, si kwa sababu ninahubiri mbinguni nitaingia, si kwa sababu ninaimba mbinguni nitaingia. Hapana, ni kwa sababu uzima wake umeonekana ndani yangu. Uzima wake unakaa ndani yangu, na uzima unakaa ndani ya nafsi ambaye ni safi. Anasema katika Zaburi ile sura ya 15, anasema sura ile ya 24, anasema ni nani atakayepanda, nani atakayeweza kukaa, nani atakayeweza kupanda katika kilima chake kitakatifu, nani anayeweza kukaa katika hema yake? Mtu aliye na mikono safi. Mikono yangu inakuwaje safi kabla moyo wangu haujakuwa safi? Kwa sababu moyo wangu ukiwa safi ndio siwezi kuchukua kitu cha mtu, na moyo wangu unakuwa safi wakati uzima umeingia ndani yangu. Uzima ukikaa ndani yangu, sitakuwa na hila, sitasema kwa hila, sitaamua kwa hila, sitayafanya hayo. Na sisi tuliookoka tunajaa hila, tumejaa unafiki. Unakaa na mtu unazungumza naye, lakini ndani moyo wako sio. Hiyo ni hila. Na kitu kama hicho kama kiko ndani yako, uzima hauko ndani yako. Na kama uzima hauko ndani yako, sasa uzima wa milele unaingiwa na wale wenye uzima ndani yao. Uzima upi? Yesu aliacha enzi na mamlaka, aliniletea uzima. Kwa hiyo mimi kitendo cha mimi kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, uzima wake unaingia ndani yangu ili mimi niweze kufanya nini? Kuishi. Lakini sasa haya mambo mengine ambayo tunaishi nayo sasa, bado tunataka kuenda katika tabia mbaya, bado tunataka kuishi. Ndio maana makorokoro hata yale ya kule nyuma ambayo tunakuwa tumeacha yanatufuatilia kwa sababu ya aina ya maisha ambayo tunaoishi tukiwa bado tuko ndani ya wokovu. Lakini ndani ya wokovu, Biblia inasema katika Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 13 ya kwamba naye alituokoa, akatuhamisha na akatuingiza. Ametuingiza wapi? Katika pendo la mwanae. Katika pendo la mwanae ni pale mahali kwenye ule uzima. Alituingiza kule tukapakua uzima. Na tulipopakua uzima tuweze kuishi nao. Na kuishi na uzima, Roho wa Mungu ndio aweze kuwa na sisi, atuongoze na atupeleke. Yeye ndiye anayetupeleka na kutuingiza. Yeye ndiye atakayetuingiza pale kama shahidi wa jinsi tulivyoishi hapa. Kwa hiyo uzima umebeba mafungu yote. Uzima unaubeba uhai wangu wa wokovu. Wokovu wangu hauwezi kuwa hai pasipo uzima kuwepo ndani yangu. Ndio maana naweza nikaokoka leo na kesho nikaa nishaacha wokovu bila mimi kujua. Haitajalisha nina miaka 20 nasema nimeokoka. Kinachojalisha ni uzima wa Kristo Yesu kukaa ndani yangu. Uzima wa Kristo Yesu kukaa ndani yangu ndio wokovu wangu unahesabika katika ulimwengu wa roho. Uzima wa Kristo Yesu kukaa ndani yangu ni tishio kwa shetani, ni tishio kwa ufalme wa shetani. Uzima wa Kristo Yesu usipokaa ndani yangu, ina maana kwamba shetani anaweza akanipepeta anavyotaka. Ndio maana mtu ameokoka, unasikia amebebwa na kitanda, amebebwa na godoro kutoka ndani, amejikuta amelala nje. Na wewe umeokoka. Mimi sasa najiuliza, ndani ya wokovu tena, ndani ya wokovu kuna stress. Huo wokovu Yesu aliyotupatia ni gani? Kwa sababu uzima hauko ndani. Mara umekuja kuninyoa nywele usiku, mara sio amefanya. Kwa hiyo umeokoka, unalala, unaishi kwa hofu. Tafuta uzima wa Kristo. Taishi katika maisha ya kumpendeza Kristo Yesu, uzima wake uingie ndani yako. Ulimwahidi siku ulipookoka.
Wokovu, maana sala ya wokovu ni nini? Ni agano. Nilimwahidi, nikaingia naye agano. Sasa lile agano ninapolivunja mimi kwa kuanza kuishi vibaya, usisahau kwamba uliongozwa sala ya toba. Pale ni agano ulifanya na Bwana, na unapovunja lile agano, hata kama utatamka utasema nimeokoka mara 1000 kwa siku, haimshtui shetani. Shetani haitamshtua. Shetani anashtuliwa na uzima ulioko ndani. Ndio maana Yesu alituletea ule uzima ili tuwe tishio kwa shetani. Lakini leo tumekuwa tunakokotwa na shetani anavyotaka na kutupeleka huku na kule, kwa sababu uzima hauko ndani yetu, na hauko ndani yetu kwa sababu ya aina ya maisha tunayoishi. Ondoa hila ndani yako, ondoa unafiki ndani yako, ondoa wivu ndani yako, ondoa mashindano ndani yako, ondoa hasira ndani yako, ondoa uchungu ndani yako, ondoa usuda ndani yako, ondoa makorokoro. Hayo ni mambo madogo madogo sana, lakini hayo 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 kuna watu wako kuzimu leo kwa sababu ya hayo ambayo tunayaona kwamba ni madogo. Lakini nataka kusema na wewe nini wakati ninapomalizia? Bado tuna nafasi, bado tuna nafasi, kwa sababu neema ya Mungu bado ipo wakati tunaishi sasa. Na mimi nataka tuitumie neema hii vizuri, tuende kwenye maombi sahihi ili tuweze kuomba kwa pamoja, ili Bwana aweze kututendea. Yeye ni mwaminifu na uaminifu wake ni ngao yetu. Uaminifu wake utafanyika ngao yetu baada ya maombi haya. Nataka niombe na wewe mwana Promover ambaye unayenisikiliza, kubali ujiachie kwake. Sahau mambo ya mateso. Usianze kufikiria kwamba huyu mtu hajui ninavyoteseka, huyu mtumishi hajui ninavyoteseka. Achana na hayo. Yeye alisema njooni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Nyote mnaolemewa, nyote mnaosumbuka, alisema njooni. Ninachotakiwa kufocus nacho ni kile alichosema yeye. Haya mengine ya huku yataondoka automatically. Sikulielewa hilo mpaka siku ndipo liingiza kazini. Nilikuwa na struggle mwenyewe miaka ya huko nyuma, lakini naona siwezi kuacha. Najikuta tayari, yani nafsi yangu najikuta tayari nishaingia hiki hivyo unafiki na hiki. Lakini kitu ambacho nilikuja kufanya, nilianza kufocus na Bwana, nikahama huko. Kumbe ndivyokuwa naendelea kudig deep, kusogea karibu naye, ndivyo alivyokuwa anaendelea kuyaondoa hayo, na yaliondoka yote yote yote. Hata kama yamebaki ni machache, lakini katika aina nyingine ambayo Bwana hajanifunulia. Lakini neema ya Mungu imenitosha, na nikikaa hivi nasikia kabisa kwamba hichi sistahili kufanya. Zamani nilikuwa sielewi hiyo, lakini nilikuwa nimeokoka, nilikuwa mtumishi wa Mungu. Lakini kabisa unasikia kabisa sasa hivi kwamba no, sistahili kufanya hiki. Pale pale ndio imetoka na ndio nimeacha. Lakini zamani unaenda mara kunguu, nishaanguka, nishateleza, nishaanguka. Oh, nimeanguka tena. Yesu nisamehe, Yesu nisamehe. Kwa hiyo neema ya Mungu iweze kututosha. Nataka tuingie kwenye maombi haya ili basi tuweze kwa pamoja kumwambia Bwana atusaidie. Ufunge tu macho yako ili tuweze kuomba pamoja. Ninaamini Bwana tunayesema habari zake, aliyeko mahali hapa, ambaye ni shahidi, Roho Mtakatifu atakutembelea, atakugusa, atakutengeneza, atakubadilisha. Kile ambacho umekiona kigumu katika maisha yako utakiona Bwana akifanya. Sio shughuli yako, ni shughuli yake. Tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu unaishi na kudumu milele yote, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya neno lako hili fupi ambalo Bwana umetupa tushirikishane pamoja. Ni vitu vilivyokuwa vimejificha ambavyo shetani ameiba ndani ya mwanadamu, na kwa kutokujua tumejikuta hatuwezi. Unasikia mtu anasema siwezi kuacha kuvuta sigara, kumbe ni kitu utashi umetolewa ndani yake. Siwezi kuacha zinaa, nimeokoka lakini nashindwa kuacha zinaa. Siwezi nikiona mwanamke nasikia kuchanganyikiwa. Siwezi nikiona mwanamume nasikia kuchanganyikiwa. Siwezi, siwezi, siwezi. Lakini Yesu Kristo, kwa sababu ulikufa pale msalabani, kwa sababu uliangikwa pale msalabani, ukabeba dhambi zote, uliubeba mwili wa dhambi ukausulubisha mahali pale, ili dhambi, maovu yote ambayo yanayosumbua na kutushinda yaweze kushindwa. Na kwa sababu uliyagongomelea pale msalabani, ninachojua ni kwamba hakika Bwana yote yalikwisha mahali pale. Na sasa na wakati huu, mtu yeyote tazama kanisa lako, watakatifu wako, watoto wako, tuko mbele zako. Bado kuna watu ambao wanaosema wameshindwa kuweza, bado kuna watu wanaosema hawawezi kuweza, lakini najua jambo moja tu, Kama ulivyosema tuje ambao tunaosumbuka na kulemewa na mizigo utatupumzisha. Basi tuko mbele zako saa hii, tunaomba Bwana, katika kulemewa na mizigo inayotulemea, Bwana naomba ukapate kutupumzisha. Katika hali yoyote ambayo imeonekana ndani yetu kwamba ni ya ugumu, ni ya hitilafu, ni ya udhaifu, hata hatuwezi, Bwana Yesu ninaomba ule uweza wako ukapenye ndani ya nafsi za watoto wako na wakaweze kushinda dhambi ambayo imekuwa ikiwashinda. Bwana Yesu ninakusihi kuishi katika anguko. Kuna watu wameishi katika anguko miaka, lakini wameficha na hawajulikani. Wacha neno lako leo Bwana likatembee katika nafsi zao, katika akili na fahamu zao, na maombi haya Bwana yakapenye katika akili na fahamu zao na mioyo yao, kwenda kurekebisha na kutengeneza maeneo yaliyoharibika, ili Bwana wakapate kutokea tena kuwa watu wapya. Bwana, nimekuona ukiyafanya hayo, nimeona ukiwabadilisha watu, nimeona ukiokoa, nimeona ukikomboa. Baba, tunakusihi hata sasa, ule mkono wako uliosema kwamba sio mfupi hata ushindwe kuokoa, unaweza kumuokoa mtu kutoka katika uangamivu ambaye shetani anatuangamiza, kutoka katika uharibifu ambaye shetani amewaweka watu. Na katika hilo Bwana tunajua kwamba hakika unaweza, na kwa sababu unaweza ndio maana tumekukimbilia wewe ili tusiaibike. Na kwa sababu hiyo Bwana tumekukimbilia wewe, tunaamini na tuna uhakika ya kwamba maisha yetu hayatakuwa kama yalivyo. Bwana Yesu, tunajiweka wakfu mikononi mwako. Ukimtazama baba yule, ukimtazama mama yule, ukimtazama dada yule, ukimtazama na kaka yule, ninaomba uweza wako ukatimilike katika maisha yao. Yule aliyekuwa ameshindwa Bwana, ninaomba kuanzia leo ukampe kuweza, ukampe kushinda. Yule ambaye alikuwa amekufa kabisa, bado wewe ulishinda mauti, uzima uko ndani yako, bado unaweza kufufua kilichokufa ndani yake, unaweza kuifufua nafsi yake. Ninaomba ukaweke kitu kipya ndani yake, moyo wake ukapate kuinuliwa tena kupitia hiki ambacho amekisikia siku ya leo, na aweze kusimama tena. Bwana Yesu, tunajiweka wakfu mikononi mwako, nikiweka watu wako mikononi mwako, nikiomba Bwana Yesu ukatutendee kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Amen. Tukufu kwa Yesu. Mungu akubariki hadi wakati mwingine.